E bwana, moja kati ya habari kubwa leo ni kumuhusu msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize, ambako tuliona kwamba katika Instagram yake aliweza kuandika posti moja ndefu sana, lakini posti hiyo ilikuwa ikihusu kuhusiana na mziki wa Bongo Flava kuweza kupigwa pale nchini Nigeria. Akadai kwamba ngoma yake ya Anajikosha pamoja na ngoma ya Shere ya kwake Olakira pamoja na Zuchu ndio ngoma ambazo zinapigwa sana pale nchini Nigeria na si ngoma za wasanii wengine kutoka hapa nchini Tanzania. E bwana, swala lile bwana limeweza kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube, na asilimia kubwa ya mashabiki wameweza kulizungumzia swala hili na kuweza kudai kwamba pengine Harmonize anajilinganisha na Diamond Platnumz, kitu ambacho pengine kwake kinakuwa kinamsumbua sana. E bwana, Harmonize baada ya kuposti posti hile katika Instagram yake, lakini pia mwisho akaja kuweka status yake akasema kwamba mwaka huu wa 2021 ni mwaka wake wa kuweza kufanya mapinduzi. Kwa hiyo wale wasanii ambao wanajiona wakubwa katika East Africa wanatakiwa wajiandae ama wajipange tena upya. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya maneno ukiyatafasiri unaweza ukayaweka katika kalia hiyo ambayo nimeweza kuinena katika moja ya posti ambayo ameweza kuposti Harmonize. Na mimi nikaona sio kesi leo nipitie katika moja ya redio ambazo ziko pale nchini Nigeria. Uzuri wa wenzetu Nigeria pale redio zao kwamba kila ambacho wanakifanya huwa wanakiweka katika platformu yao ya mitandao mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika pale kwa siku ya leo na vitu vingine kama hivyo. Bwana Harmonize amedai kwamba mpaka sasa hivi pale nchini Nigeria yuko ndani ya wiki moja na wiki mbili na siku kadhaa hivi, na katika kupitia pitia klabu zake, klabu kwenda kudansi na vitu vingine kama hivyo, amegundua kwamba ngoma ya kwake Harmonize ndio Anajikosha pamoja na Shere ya Olakira pamoja na Zuchu ndio ngoma ambazo zinapigwa sana katika redio. Lakini ukiangalia katika posti yake kuna mahali amesema kwamba redioni ndo huwa ngoma zake ndo zinapigwa sana, na sisi tukaona isiwe kesi, tuangalie kwamba kile kitu ambacho Harmonize amekinena, je, kina ukweli ndani yake? Tukaona tupitie katika platform mbalimbali za redio zilizoko pale nchini Nigeria, tuangalie kwamba ni kipi ambacho wanakifanya kwa muda ambao Harmonize ameweza kukaa pale nchini Nigeria. Bwana, tukianza na hii redio moja inaitwa The Beat, frequency zake ni 97.9 FM. Hii ilikuwa ni Mei 7 hii ambako Harmonize alikuwa tayari yuko pale nchini Nigeria. Waliweza kupiga ngoma ya kwake Harmonize kweli, ambayo ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Ananikosha, japokuwa wao waliandika Anajifosha. Ngoma hiyo ndio ambayo kweli waliweza kupiga. Lakini Mei hiyo hiyo 7 waliweza kupiga ngoma ya kwake Lava Lava, ngoma inayofahamika kwa jina la Wale Wale. Lakini pia waliweza kupiga ngoma ya kwake Nandy pamoja na Koffi Olomide, ngoma inayofahamika kwa jina la Leo Leo. Lakini kuna hii Mei 6 waliweza kupiga ngoma ya Shere ya kwake Olakira pamoja na Zuchu. Lakini kuna pia tarehe 30 Aprili waliweza kupiga ngoma ya kwake Tetema ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, waliweza kupiga ngoma hizo. Lakini pia kuna redio moja inayofahamika kwa jina la Sound City waliweza kupiga ngoma ya kwake Amaboko. Lakini pia kuna kipindi kuna redio nyingine inaitwa Abuja FM walipiga ngoma ya Tetema katika ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Lakini kuna redio nyingine inayofahamika kwa jina la Party Train FM waliweza kupiga ngoma ya kwake Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Wa. Lakini pia ukiangalia katika redio ziko nyingi ambazo zimeweza kupiga ngoma za wasanii kutoka nchini Tanzania. Lakini pia kuna redio inayofahamika kwa jina la Rasi Radio FM, frequency zake ni 95.7, walipiga kwake Diamond Platnumz ngoma inayofahamika kwa jina la Wa katika kipindi cha After ambako ilikuwa ni siku ya Jumatano. Lakini kuna redio nyingine inayofahamika kwa jina la Eagles, frequency zake ni 102.3 FM, walipiga ngoma ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Tetema, ambako pia waliweza kupiga ngoma hiyo. Tukija katika redio nyingine, maana leo tunatembelea redio zilizoko pale nchini Nigeria zote ili tuweze kuhakiki kile ambacho anachosema Harmonize ni sawa. Lakini pia Kuna redio nyingine inayofahamika kwa jina la Niger FM, frequency zake ni 102.7, walipiga ngoma ya kwake Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la The One. Lakini pia kuna redio nyingine inayofahamika kwa jina la Brela, walipiga ya kwake Diamond Platnumz ngoma inayofahamika kwa jina la Jeje. Kuna nyingine inayofahamika kwa jina la Smooth, frequency zake ni 98.1 FM, walipiga ngoma ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ngoma inayofahamika kwa jina la Tetema. Lakini kuna nyingine inaitwa Dream ya frequency zake ni 92.5 FM, walipiga ngoma ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Sasa ukija ukiangalia redio hizi kwa uchache za pale nchini Nigeria, tunagundua kwamba ngoma za Tanzania zinapigwa sana. Sema kinachofanyika ni kwamba asilimia kubwa wa Nigeria huwa wanawapa nafasi kubwa wasanii wao kuliko wasanii wa nje, hivyo inapelekea kuona kwamba ngoma za mataifa ma nchi mbalimbali tofauti na pale Nigeria zinakuwa kwa asilimia kubwa. Mfano ndani ya asilimia 100 ngoma za nje zinaweza zikapigwa kwa asilimia 40, alafu 60 zikapigwa za Nigeria. Wanawapa nafasi kubwa sana, tofauti na kwetu Tanzania huwa tunawapa wa Nigeria nafasi kubwa sana kuliko wasanii wa kwetu. Kwa hiyo kile kitu ambacho mtu mzima Harmonize ameweza kutuambia design fulani kama vile alitupiga chenga hapa kutudanganya kwamba ngoma ambazo zinapigwa kule ni ngoma hizo. Na ukirejea katika hiyo ambazo nimekutajia, tunaona kwamba kwa siku ambazo Harmonize alikuwa pale nchini Nigeria, ngoma yake ilipigwa tu katika kipindi redio moja tu ya The Beat, frequency ya 97.9 FM, ambako anajikosha ndo ilipigwa kwa mara moja ama mara mbili katika redio hiyo, lakini nyimbo nyingi huwa wanazozipiga ni za wasanii kutoka nchini Nigeria. Lakini ukiangalia unaona kwamba Wasafi Tanzania ndo huwa ngoma zao zinapigwa kwa asilimia kubwa pale nchini Nigeria. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa hivi anapambana na anatumia nguvu kubwa sana kuweza kupambana na WCB kwa ujumla. Harmonize hapa aliweza kutuongopea kwa kiasi kikubwa, na mimi nikaona isiwe kesi kama Msafi Media nipitie moja ya redio zote zilizoko pale nchini Nigeria tuangalie kwamba ni kweli hichi ambacho anakifanya mtu mzima Harmonize amekinena mtu mzima Harmonize kwamba kina ukweli ndani yake, lakini imekuwa tofauti. Tukaona kwamba asilimia kubwa nyimbo zetu bwana huwa zinapigwa pale nchini Nigeria. Bwana, ningekuwa na nafasi ya kuweza kulishauri taifa letu la Tanzania, basi ningeweza kuishauri kwamba pengine na sisi tuweze kufanya kama wa Nigeria, kwamba tusiwe tunapiga sana ngoma za Nigeria tukaacha za kwetu, maana Watanzania huwa tunasikiliza sana ngoma za Nigeria katika vipindi vyetu vya redio kuliko ngoma za wasanii wa kwetu hapa nchini Tanzania. Hii inapelekea kwamba Watanzania tuna wasanii wetu wa Tanzania wanakosa heshima na kudharaulika. Hivyo ndivyo ambavyo inatokea katika media mbalimbali zilizoko hapa nchini Tanzania. Hivyo Harmonize bwana katika slogan yake ya kusema kwamba ngoma zake ndo huwa zinapigwa sana, hapa Harmonize bwana kama vile ametupiga chenga. Lakini pia kuna mmoja amesema kwamba ngoma ya Shere ya kwake Olakira pamoja na Zuchu vesi moja tu ndo huwa inapigwa. Hajatujuza kwamba ni vesi ya nani inapigwa, lakini hili pia limeleta matatizo kidogo, na katika kufuatilia tukagundua kwamba ngoma hile huwa inapigwaga, na kama ikipigwa inapigwa mwanzo mwisho, haipigwi vesi moja, huwa inapigwa ngoma yote kwa ujumla. Lengo kubwa ni kuweza kuangalia kwamba Harmonize kile kitu ambacho ametujuza kina ukweli ndani yake. Bwana, na mimi nikaona sio kesi niweze kupitia katika komenti mbalimbali za wana kuhusiana na tatizo hili. Kuna huyu mwana anasema Konde tatizo lake anataka ajilinganishe na Mondi, kitu ambacho akipo. Bwana huyu ni mwana wangu pia. Lakini pia kuna mwingine huyu amesema kwamba huyu anatafuta kiki tena awachia nyimbo zake, ameona hakuna mtu anamuongelea kwa sasa. Bwana hivyo. Lakini pia kuna mwingine amesema mpaka hapo tunaona kabisa nyimbo inayopigwa sana ni Tetema. Hivyo ndivyo ambavyo wana wamezungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimejiri kwa sasa hivi pale kwenye mitandao mbalimbali na komenti ambazo zimeweza kukomentiwa baada ya hili kuweza kuendelea katika mitandao ya kijamii. Hiko ndicho ambacho kwa sasa hivi kina trending kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, na katika kupitia tumeona kwamba Harmonize bwana alitudanganya. Bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea Alama ya kengele kubonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini.